Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, waji na huyu Rama. Kaka vipi?
Fresh brother, kama kawa.
Fresh kwema?
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tupo na afya njema ya kama hivyo unavyoona.
Au sio?
Naitwa striker refu kuliko goli.
Au sio?
Yeah.
Unaweka tu kamba.
Mimi nikiweka tu imo Na mwaka huu anabeba ndoo yule kiatu cha dhahabu mapema tu.
Au sio?
Yeah.
Bana bro, tuanzie hapa. Tumeona ngao jamii tulikuwa tukizoea ikichezwa kwamba inakuwa kama ligi fulani hivi, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Lakini mabadiliko yamekuja kwamba mnakutana sasa mshindi wa kwanza na wa pili, ama ambaye amechukua CRDB na NBC Premier League, lakini Yanga akachukua makombe yote. Kwa hiyo itabidi ukutane naye wewe sasa, Simba dhidi ya Young Africans, ngao ya jamii.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu timu zilipangwa nne, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema katutia nguvu. Sisi kama Simba Sports Club tumejiandaa kivyovyote, hata wangesema kesho tukipige mapema tu, si Yanga tunawahitaji na tunawatamani vibaya, kwa sababu msimu uliopita wao ndio wamefanya mpaka sisi tumekosa ubingwa wa NBC. Kwa hiyo raundi hii ratiba ilivyobadilika, mimi binafsi huwa nimeenjoy sana kuona ratiba haina mizunguko mizunguko mingi kwamba mshindi wa pili akutane na huyu, lakini ratiba hii imekuja kwamba bingwa anakutana na mshindi wa pili. Huwa mimi nimefurahi sana kuona hili tukio limefanyika kwa muda mwafaka, na sisi tayari tupo muda wowote, hata wangesema kesho kwa kikosi nilichokuwa nacho sasa hivi.
Lakini kikosi hujakiona kaka.
I say hawa wachezaji waliokuja sasa hivi ni wachezaji wazuri.
Unajiamini nini?
Kila mchezaji alipotokea alikuwa ni first 11. Yaani mchezaji yoyote aliyotokea kwao kuja Tanzania kuitumikia Simba ni first 11. Kwa hiyo mimi ninachoona, I say Yanga nitamgaragaza vibaya mno sana. Kwa ile timu niliyoiona jana ni wamecheza utopolo tu kama jina lao.
Kwa hiyo hujaona moto wa Yanga siku ya jana.
Sijaona moto wa Yanga. Aliocheza vizuri ni Pacome tu. Hao wengine tunawasifia kwa sababu tu ndo liladi, yani kukuza brand ya mtu. Lakini ukiangalia mpira performance yake ilikuwa performance ya kawaida sana. At least Pacome ndo kaonyesha performance. Na Pacome sasa hivi watu tushamzoea. Sio Pacome yule. Sasa hivi tunajua tumshike wapi. Ni kama sasa hivi tuna mtu anaitwa Nabi. Nabi Kamara, ule mwamba anakaba hadi upepo. Yaani upepo ukipita fshau, yeye anakaba. Achana Inonga Baka.
Lakini kaka, kwa Pacome wengi aliwagaragaza Simba Sports pale.
Aliwagaragaza kwa sababu si walikuwa na maduka yao, na sasa hivi uzuri yale maduka yao sasa hivi tushaanza kuyarudisha kwenye eneo lao. Yaani sasa hivi maduka yote tuna mpango wa kuyasafisha ili tuyapeleke kwenye maeneo yao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa asilimia 85 tayari tushafanikiwa. Yale maduka yao yote tushahamisha. Sasa hivi tuna kikosi kipya tunaweza kujivunia. Muda wote tukikutana na Yanga tunamgaragaza bila wasiwasi.
Mara pao umekuja kwa ngao jamii mara ya 5 mfululizo, mara 6 hiyo hapo.
Akinifunga mara 6 Yanga Africans, mimi naacha kushangilia mpira. Bora nikashangilia timu yangu ya Mtwara na Mongo FC.
Teknolojia hii.
Lakini uwezo wa kunifunga mara 6 Yanga ana. Na kwa raundi hii huku amepigwa. Yanga mimi namgaragaza bila wasiwasi.
Teknolojia inahifadhi hii kaka.
Kaka, nasemaje? Yanga kinifunga mimi na Mia na Mongo kwenda kushangilia timu ya nyumbani.
Wanaambia nyewe mnazurula tu huko Misri. Mkirudi kwa ngao jamii mkikandwa msilalamike.
Wanaozurura wanaonekana, tumeona hao, yani pre-season wameenda kuweka kambi KMC, wanashindia tu miogo pale. Lakini sisi tuko huko duniani, tunaogelea maji, tunabadilisha ndege, yani tunaenda huko tunarudi. Yani sisi tunachagua kwa sababu pesa tunayo, ndio timu yenye hela. Sisi tumechukua bingwa mara 4 mfululizo, lakini pesa tunayo. Yani tunatamba. Na hii ni lashilashi. Kocha anachokihitaji tutampa. Hata akitaka leo ni Messi, Cheruti analipa mapema tu.
Hamuogopi Andy Boyeli, striker jipya alikama mwenyewe anakuambia akimwona Andy Boyeli anamkumbuka Fiston Kalala Mayele.
Yule anampamba mjomba. Yaani yule anampamba. Sisi tuna watu. Sasa hivi unapomzungumzia Soa kwenye ligi hii sio mgeni. Mshabiki wa Yanga yoyote ukimzungumzia Soa, na ndio maana wanampiga vijembe kila siku. Tuna mtu kama Soa. Hivi pale mbele tuna mtu Soa, tuna Mpanzu. Eh bwana siongei sana. Yani tuna majembe, yani uhakika wa kuchukua ngao ya jamii raundi tunao. Na Simba ukitaka kumuona mbaya bro, kuna mambo ya makombe. Yani kuna kombe Simba utamuona mbaya vibaya mno. Yani sisi tutakuja tuwagaragaze bila kuamini kama tulivyofanyia Kigoma. Maana Kigoma tulifanya surprise, raundi tunafanya Benjamin Mkapa.
Jana Ondoka na kikombe cha kwanza wanaanza kukusanya kama msimu uliopita waliondoka na Toyota Copa South Africa, wakaja ukawa ni mwendelezo na ligi kuu wakabeba vikombe vyote. Na jana wameondoka na kombe kule nchini Rwanda. Wamekwambia ule ndo wameanza kukusanya makombe yao wanayaweka kabatini.
Alile sio kombe, yale mabonanza, kwa sababu huwezi ukasema kombe timu moja, yaani unacheza timu moja useme mbeba kombe, lile ni bonanza. Yaani sawa sawa mtu kaanzisha tu bonanza lake, mara kesho tuna mechi, yaani kama kombe la mbuzi. So unajua mbuzi, yaani ile kama yani kombe la mbuzi hivi. Alafu isitoshe, alafu kuna kitu kingine nataka nikuibie mjomba. Yanga hajachukua makombe. Kuna timu duniani huko imechukua makombe zaidi ya 40. Ana nini katika mafanikio ya klabu ya mpira? Hana kitu chochote. Yaani unapozungumzia Simba Sports Club, sisi tumeingia robo finali karibia 4 mfululizo. Ukiangalia kuna renki za CAF na za FIFA, sisi tuko nafasi ya 5. Kwa hiyo hata Yanga mimi anisumbua, hata achukua vikombe hivi vya bia, sijui amechukua kikombe gani, kikombe gani. Bado kwangu mimi namuona kama underdog kwa sababu hana tofauti na Kagera Sugar ama na Mtibwa, unaona? Yaani hawana tofauti au na stendi. Kwa sababu hata ukichukua ubingwa mara 100 unaonyesha kitu gani katika industry ya mpira, jamii kufahamu.
Wana winga wao mmoja aitwa Celestine Kwa. Jana kila mmoja anasema huyu jamaa ni hatari.
Wewe mjomba wa kawaida. Yaani wewe wa kawaida sana. Yaani mimi nataka nikwambie mjomba, sometimes tusipende kupaisha vitu. Wachezaji waliosajili msimu huu Yanga ni wachezaji wa kiwango cha kawaida sana. Lakini kwa sababu wao wanatafuta brand, kutengeneza brand yao, timu yao utopolo, unaona? Ndio maana tunawasifia kwamba wachezaji ni hatari. Kacheza na timu gani? Na mimi nakuhakikishia msimu huu Yanga hatua hii mapema tu anamgaragaza, anaenda kunywa supu kama anavyokunywaga
Kama kwenye kombe la klabu bingwa.
Yanga mapema sana. Kwa sababu hata ukiangalia historia zake ana ubingwa karibia 30 na ngapi, lakini hata robo finali moja ana ya klabu bingwa. Sasa wewe unaweza ukamwita Janti kwenye mpira? Ni bado ni mtoto mdogo. Yaani Janti yeye kwenye mpira kwa sababu amezaliwa mwaka mmoja nyuma kwetu sisi. Yeye ndo kawa mkubwa, lakini ukizungumzia kwenye soka Simba ndo baba lao kwenye Tanzania hii.
Wanasema wakina Andy Boy, I mean wakina Mohamed Bajaber pamoja na Jonathan Sowah kwenye mechi ambao wameshinda. Wameshinda magoli ya mchongo mchongo yale, na wanawasubiria siku ya ngao ya jamii ili waonyeshe hao Waarabu wenu wao. Wanasema wafuga sharubu wenyewe wanawaita hivyo. Sio lolote, si chochote.
Sisi masbosi hatusajili kwa sababu tufanye ushindani na Yanga. Sisi tunasajili lengo na makusudio tupate ambacho kile kitu ambacho tunakihitaji. Kama bosi mfano ndoto yake anakuambia anahitaji nini, kombe la Afrika, na ndio maana sisi tunasajili, hatukai kichwani mwao kuwawaza wao. Sisi wao ndio wanatuwaza sisi, lakini sisi malengo yetu ni kufika mbali katika tasnia nini ya mpira Tanzania, na ndio maana sisi ndio tumekuza hizi lenki ambazo unaziona sasa hivi, ambazo hizi renki ambazo unaziona sasa hivi tunaenda nazo. Nahitaji tufike mbali ili tuende hata tukacheze na Bayern huko, tukacheze na PSG. Haya mambo ya kusema turudi nyuma tuanze kuangalia mtu fulani, tusajili kwa sababu ya mtu fulani. Ikitokea kumfunga Yanga, yani sisi Yanga hata tukimfunga goli 5 au kuti tunaweka mabango barabarani eti kwamba Yanga bana nimemfunga goli 5, kwa sababu Yanga tunamuona kama tunacheza na Ruvu Shooting. Kwa nini nimwekee mabango? Mimi nikicheza na Bayern, nikicheza na PSG, nitachukua mabango makubwa nitaweka barabarani kwa sababu nimefunga timu kubwa duniani, au nimecheza na Chelsea, nimemfunga Chelsea, nitaweka mabango. So nicheze na Yanga nimfunge goli 5, niweke mabango, hiyo you never know, haitawezekana hata siku moja. Yeah.
Bana, tuhamie hapo pia. Tulisikia kauli za Ali Shaban Kamwe alipokuwa Rwanda akizungumza kwamba zile ambazo nilikuwa mnazisikia kuhusiana sijui na barua yetu tulioiposti, wakisema milioni 100 ni zinatoka kwenye tofali la ubingwa. Hizo ni propaganda ambazo zinatengenezwa na watu ambao wanaichukia Young Africans, ambapo inaonekana ni watu wa Simba wanatengeneza njia ili Yanga waonekane wabaya, wafanye vibaya, wawachanganye, wawatoe kwenye reli. Kuna ukweli wowote katika haya?
Sisi ukweli hatujui, lakini wao ndio wanaojua ukweli, kwa sababu hili swala
Nyinyi ndio watuhumiwa kwamba mnafanyia chokochoko wenzenu.
sisi hatuwezi kuwafanyia chokochoko, kwa sababu hata kwenye ile sherehe hakuwa mediali, hakuwa mtu yoyote. Rais wao mwenyewe ndo kaongea kwamba tumetoa milioni 100, tumempiga bao hapa hapa kwa engineer, tumepiga nini bao. Ina maana sisi hatuhusiki, lakini rais wao ndo kaongea. Ila mimi naona kwanza vichekesho, kwa sababu hata nikirudi nyuma naona kwamba ile kauli ambayo aliongea Haji Manara kwamba mwenye akili katika Yanga mzima ni baba yake, ili kwangu mimi sasa hivi naona tayari linakuja akilini Kwa sababu kama rais anaongea ile kauli kwamba Young Africans wametoa milioni 100 kusapoti chama fulani, unaona. Alafu leo hii wanasema kwamba sisi tumetengenezea drama ili kuonekana kwamba sisi tunawapaisha wao au tunawekea yani contact kwamba wao wamefanya kitu ambacho hakipo, inakuwa sio ukweli, kwa sababu hata ukiangalia kwenye zile video mara mbili kauliza MC, bwana sijaelewa hapa, unaona, unasemaje kwamba ile ni drama?
Kama mlimtuma vile
Sisi hatujamtuma MC, hatujamtuma, ile ni kazi yake, ni taaluma yake. Lengo na Watanzania wajue kwamba kipi kinachoendelea sasa hivi. Ila mimi nawasihi viongozi wa Yanga waache mambo ya kishamba. Kwa sababu gani? Huu mpira una sheria zake. FIFA na sheria zao, CAF na sheria zao. Uwafuate sheria za mpira. Kama kuna mambo mengine ambayo yanaendelea nje ya soka, wao wafanye kimya kimya, wasituonyeshe sisi zaidi. Wanapoonyesha kimya kimya kama hivi, tunaona kabisa kwamba Yanga kuna sababu ya kusema wanavimba, na ndio maana inafikia wakati hadi wanaitukana bodi ya ligi, wanaongea kauli ambazo sizo. Hii inatutilia mashaka. Na mimi nilikuwa naomba CAF ili swala wasikalie kimya, walifanyia uchunguzi, ama FIFA walifanyia uchunguzi ili swala ili tupate mwafaka hiki kitu kinachoendelea. Je, hata sisi bosi wetu Mohamed Dewji hizo pesa anazo za kutoa, kama inawezekana kutoa basi atolewe, kila mtu atoe.
au mmetoa siri siri?
Sisi hatuwezi kutoa siri siri kama unavyoona ile juzi yule jamaa analopoka pale, sisi ndio rais wao. Bosi wetu sisi yupo kwao kule Singida, anaendelea kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji, na vile ndio inavyotakiwa katika jamii, ili urudishe fadhila zako, uwafuate wale watu ambao wanahitaji zile fadhila. Kwa sababu Tanzania kuna mambo mengi ya kufanya. Hizi pesa ambazo sasa hivi wanatumia kwenye mambo ya siasa, yaani mimi sioni kama ile bora ni washauri ile pesa wangenunua hata kiwanja cha mazoezi wakatengeneza, unaona, kuliko kuchukua hela unapeleka kwenye chama. Wangetengeneza hata kiwanja cha mazoezi wao iwasaidie baadaye, kwa sababu kama sisi Simba Sports sasa hivi sisi tunaboresha viwanja tunavyo, bali tunaboresha, na kiwanja cha mazoezi tunacho, cha kufanyia mazoezi tunacho, ila tunaboresha. Tunahitaji hata 2025 30 tuwe na kiwanja chetu ili tujivunie. Sasa wao wanachukua pesa wanapeleka kwenye vyama. I say mambo ya aibu sana yani.
Tumalize na hili. Kikosi chako kiko Misri na kinaendelea na maandalizi ya msimu ujao. Kwako wewe uliposikia kwamba Simba Sports Club wameshinda goli 2 na Bajaber kaingia kambani wakina Jonathan Sowah, unapata taswira gani kuelekea Simba Day?
Kitu tunachofeli, kitu cha kwanza, hatujui kuwapa nguvu wachezaji wetu. Sisi ndio tunakuwa watu wa kwanza kwa dharau wachezaji wetu. Unahitaji mchezaji ataperform uwanjani? Hauwezi akaperform. Kwa hiyo washabiki wa Simba kokote ulipo, tunakuomba tuipe support timu yetu. Tumesajili wachezaji wazuri, tunaona maendeleo ya kikosi chetu, wamecheza mechi moja ya kirafiki, tumeshinda. Tumeona wachezaji wetu jinsi walivyocheza, japokuwa wako mbali, lakini sasa hivi teknolojia ni kubwa, kila kitu kinachoendelea kule Misri tunakiona. Kwa hiyo mimi na mashabiki wa Simba tuendelee kuiunga mkono, na kama tulipewa ile tuzo ya mashabiki bora, basi hii hali tuendelee nayo mpaka dakika za mwisho, ili tuchukue hata mashabiki bora duniani. Tusiishie hapa kwamba Afrika, tuendelee kuchukua mashabiki bora duniani. Ushabiki bora unakuja vipi? Kwa kauli ambazo ni mzuri kwa wachezaji wetu. Tuwapende wachezaji wetu, tuwape morali wachezaji wetu, tuwape nguvu wachezaji wetu. Na pia nilikuwa nataka kuongelea kwenye swala la viongozi. Viongozi wanajisahau sana kwenye swala la matawi. Matawi ndio anafanyisha ushindi. Unaposahau matawi unakuwa unawakosea. Wapeni nguvu matawi ili tufanikishe malengo yetu ambayo tumejiwekea kama klabu. Na imani malengo ya klabu ni kuchukua ubingwa. Utachukuaje ubingwa bila matawi kuyasikiliza au kuwafuata wazee kuomba ushauri? Hivyo yani naomba hivyo viongozi wetu.
Wallace Karia amerejea tena kwa miaka 4 kuliongoza shirikisho la soka Tanzania TFF. Kuna wale ambao walikuwa wanambeza na kumwambia hawamtaki, huku wakisema na yuko upande wenu sana, na hawa ni wengi kutokea Young Africans. Neno moja la kuambia, 4 tena iko mikononi kwa Wallace Karia.
Mimi kwanza nimpe pongezi Rais Karia kwa kuchukua tena urais Tanzania, kwa sababu mafanikio yote ambayo tunayaona kwenye timu ya Taifa Stars, tunaona kwenye klabu chini ya uongozi wake. Kwa hiyo hapa tulipoishia, Rais Karia, mimi nakuomba ndugu yangu tuendelee napo hapa hapa ili Tanzania iende mbele zaidi zaidi hapa tulipo. Mimi nilikuwa napendekeza hata ikiwezekana Karia ongeze juhudi, hata ikiwezekana Mashindano ya klabu bingwa Afrika yaje Tanzania, kwa sababu hizi juhudi ambazo tunaziona sasa hivi kama mashindano ya chani, mashindano ya nini, yote yametokana na Rais Karia. Kuna watu ambao walimwekea figisu Reladi aonekane kwamba yeye mbaya, walitengenezea watu ili aonekane yeye mbaya, lakini Mwenyezi Mungu kitu kizuri siku zote wao akipigi mkono anakinyoshea njia, na Mwenyezi Mungu kamnyoshea njia Karia, kawapiga chini, walimpeleka mahakamani, kawagaragaza. Kwa hiyo mimi namuomba Karia, wakifanya utopolo hamna kucheka nao. Yaani raundi hii wakifanya chochote, baba we kula nao sahani moja, nyonga, yaani hamna kucheka.
Wakifanya chochote, Kanuni zifuate.
Kanuni zifuate. Wao si wanahitaji kanuni kama walivyofuata msimu uliopita, walifuata kanuni, na msimu huu tunahitaji wafuate kanuni. Naomba Rais Karia asimamie sheria 17 za mchezo, asipinde pinde, kwa sababu akipinda pinda kama hivi tunakuja kumchafulia yeye CV yake. Anyoshe, kama mtu hajalipa pesa kula, yani lima. Tunataka nchi ambayo yenye soka kujitangaza. Yeye Karia ndio mwenye dhamana ya kutangaza Tanzania yetu, kwa sababu yeye ndiyo rais wa shirikisho la Tanzania. Kwa hiyo tunamwomba mheshimiwa ili alisimamie kwa asipinde pinde. Anaona kuna shida, fanya maamuzi ambayo yako sahihi. Kiongozi asiogope lawama. Lawama ameumbiwa ni kiongozi. Hamna kiongozi yoyote ambaye hajaumbiwa lawama. Yoyote atofanya kosa, awe Simba, awe Yanga, awe Namungo, awe Kagera Sugar, basi mheshimiwa mimi namuomba afuate sheria 17 za mchezo jinsi zinavyosema. Yeah.
Rama, mimi nikushukuru sana.
Pamoja bwana.
Naitwa Dr. Ismail Amon Masenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.